Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, bado tumerudi kwenu kwa ajili ya hii programu ambayo tuko nayo ya Ramadhani, na Ramadhani imebaki siku chache sasa, manake tunaenda tukikaribia Ramadhani, tuko mwezi wa Shaabani, na Waislamu tulisema tunawatangazia mapema kwa ajili ya kuweza kugawa katika Ramadhani siku ya kwanza na siku ya pili tuweze kuwagaia hawa watu ambao wamesilimu. Tuko na wanafunzi 200 ambao ni family 200 ambazo wamejiunga na Uislamu. Hawa ni watu ambao wengine wao ni mara ya kwanza kufunga Ramadhani, so hii itakuwa Ramadhani yao ya kwanza tangu wasilimu, na wengine itakuwa ni Ramadhani ya pili. So tumesema tuweze kuwapatia iftari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu waweze kufanya Ramadhani yao iwe wepesi. Na iftari ambao tumeweza kufanya hesabu, tukaenda pale dukani tukachukua bidhaa tukaangalia bei yake na kila kitu. Iftari ambayo itaweza kumdumu, inaweza kumsukuma mtu hiyo mwezi moja ni iftari ya kuanzia shilingi 15,000 pesa ya Kenya, 15,000 pesa ya Kenya. So hiyo tukipata itakuwa ni iftari ambayo itasukuma mwezi mzima kwa famili moja, na tuko na famili 200 na wote ni watu wa kusilimu. So Waislamu tuwaomba tuwashikilie hawa watu wa kusilimu kwa ajili ya Allah. Muislamu uko na sadaka yako hapo, ndio tukasema tuanze kutoa mapema, angalau ikifika hiyo tarehe tuwe tusapata, hata kama itakuwa wote tumewapatia itakuwa ni kheri kubwa mno, kwa sababu kuna wale ambao hali yao Allah ndio anajua zaidi, hali kidogo iko chini. So Waislamu, Mwenyezi Mungu amekujalia una uwezo, unaweza ukafuturisha famili mbili ni 30,000, 30,000 famili mbili. Unaweza ukafuturisha famili tatu ni 45,000. Unaweza ukachukua famili tano, unaweza ukachukua famili sita ukaweza kufuturisha. Wallahi malipo yako utayapata juu ya Allah. Unamfuturisha mtu amefunga kwa ajili ya Allah, amefunga mwezi wa Ramadhani, amefunga saumu kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. So Waislamu ambao wana uwezo na wale ambao hawana uwezo wafikishie wale ambao wako na uwezo tuweze kupata. Kama unaweza futurisha mtu mmoja ni 15,000 tuweze kupata hiyo chakula ambao kutakuwa na unga ya ugali, unga ya ngano, kuna sukari, kuna mchele, kuna basta, kuna mafuta. Yani ni posho kubwa, mtaiona wakati tunaigawa, manake kila kitu tukifanya tunarekodi, tunaonyesha na nani anapokea, tunaonyesha. Ndio hiyo, hatufanyi hivyo ati kwa ajili ya kujionyesha ama kuwadhalilisha wale ambao wanapewa, pana, ni kwa ajili ya watu wajue kuna hawa watu wamesilimu na wamepata haki yao na wanaendelea vizuri. So Waislamu tunaomba kwa ajili ya Allah tuweze kuanza chochote ambacho uko nacho, hata kama una 15,000 unaweza ukatoa 5,000, mwingine akatoa 5,000, mwingine akatoa 5,000, hiyo ni 15,000, familia moja imepata. Unaweza ukatoa kama huna hiyo uwezo 1,000, mwingine akatoa 1,000, mwingine 1,000, wakifika Waislamu 15, hiyo ni 15,000, familia moja imepata. Inakuwa inshallah ni wepesi tufanyie hawa watu wa kusilimu. Hatupendi kuacha sana watu wa kusilimu, kwa sababu wakisilimu wanapata elimu, kisha tukipata namna yote tunawashikilia, kwa sababu tunajua hali yao kidogo iko chini wengine, na kuna wale mashallah ambao wana uwezo hatuwaweki katika ile mahesabu zetu. So inshallah tunafanya hiyo kwa ajili ya huu mwezi. Hii mwezi ndio tumeanza, tuweze kufanya kwa wepesi, kwa sababu tunaingia mwezi wa Ramadhani inshallah, na siku ziko zimesubiri, tumebakisha siku chache mno inshallah. So Muislamu yote uko pale, tufanye wepesi kwa sababu muda nao unakimbia. So yeyote ambaye atakuwa pamoja nasi, Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na kuna wale Waislamu wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa, na kuna wale ambao wana matatizo ya hapa na pale, Mwenyezi Mungu awaondolee, awafanyie wepesi katika maisha yao inshallah. So ndo hayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ila asaa mahad iyo shukri iskale. Allihii ina uumay oo muslimnimada inagu manaystaa mahad shukri iskale. Walaalayaal, maantana hortiinaan taagannahay, Ilaah dartiisa hortiina u taagannahay. Waxaa idinka rabnaa tabaruucii waqtigii Ramadaanka aan aruurin jirnay.
Sadaqooyinkii aad bixin jirteen waqtiga Ramadaankii ayaan idinka sugaynaa. Waa la idiin sheegay, walaalkeena uu idiin sheegay, 200 oo qoysaan meel ku haynaa ee meelo kala duwan oo tirakoobkii aan soo sameynay 200 oo qoys ayaan soo go'aaminay. Laakiin way badan yihiin, dadku way badan yihiin, laakiin hadba sida dadka ay u liitaan ayaan u xisaabnaa, aan idhahnaa dadkan liita bal afur ha loo geeyo. Marka walaalayaal, afurkaasaa idinka sugaynaa. Qoyskii 15,000 ku filan ama $120 meelahaas waay, ama $130 meelahaas. Hal qofaa la bixi karo oo qoys idil wax siin karo, amaba laba qofaa isku darsan karto, ama laba qoysaad qaadan kartaa, ama saddex qoysaad qaadan kartaa. Walaalayaal, sadaqadaasaan idinka sugaynaa. Ilaaha dartiisaan hortiina u taagannahay. Wax allaale wixii aad heli kartaan Ilaaha dartiisa ula baxaysaan, Ilaah dartiisa ula baxa. Mar horeba waad bixin jirteen, dadka waad afurin jirteen, maasha Allah. Dhowr jeer baan idiin soo bandhignay, dadkana afurka waa u soo dirteen, maasha Allah. Maantana waxaan doonaynaa sida ayaan hore u soo dirnay sanadkii aan soo dhaafnay aan u afurinay, ayaan doonaynaa inaan dadka masaakiinta aan u afurino. Mas'uuliyaddaas Salim Daawah qaadatay, sababtoo ah dadkaan soo muslimay ayagaa dacwadii u bandhigay. Waa madrasana waan u furnay, madrasadana way akhrisanayaan. Meelo badan ayaan masaajidada aan madraso oga furnay, macallimiinaa joogto. Dadkan soo muslimay ilmo masaakiina ku jira oo agoommo ah, yatiimo ah. Maanta agoommahaas haddii aad afurisid ama agoommahaasba aad raashin aad siisid, Ilaah hortiis waxa aad ku leedahay aad waa taqaanaa muslim haddii aan nahay. Marka walaal, dadkaad masaakiinta aan garab u noqonno, aan afurinno, xataa maalmaha ciidda haddii la gaaro xataa aan ka farxinno. Sababtoo ah haddii aan raashin siino maalmaha ciidda marka la gaaro oo ilmaheena ay labistaan, ilmahoodana ay labisinin, xoogoo foolxumay nagu noqonaysaa. Maalmaha ciidda xataa inaan ka farxinno, xataa labalabadoo dirac, saddexdoo dirac aan siino, wallaahi waa wax fiican waaye. Marka walaalayaal, sadaqadaas idinka sugaynaa. 15,000 waaye qofka qoyskiiba. Lacagtaas lacag iska yar waaye. Qof allaale qofkii heli kara Ilaah dartiisa la baxo. Ilaah hortiisaad geysanaysaa, waalidiintaa u horumarin kartaa, adigaa naftaada u horumarsan karo, walaalkaa u horumarin kartaa, walaashaad u horumarin kartaa, ayeydaa u horumarin kartaa, awowgaad u horumarin kartaa. Maasha Allah, walaalayaal, Ilaaha dartiisa aan la baxno. Sadaquu baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Sadaqadaasaan idinka sugaynaa. Waqtiga Ramadaankana wuu soo dhowaaday, muddo yaraa ka hartay. Muddadaa yaraa rabnaa inaan wax isku dardarno, aan wax aan aruurino. Maalinta Ramadaan kow uu yahay waxaan doonaa raashinka inaan qaybino. Xataa marka Ramadaanka uu berri uu yahay, maanta camal inaan qaybino oo dadkii marka ay soomaan ay raashinka ay kusii afuraan. Marka walaal, sadaqadaasaan idinka sugaynaa. Ilaah dartiisa mar hore la bixi jirteen, haddana la baxa, Ilaah dartiisa oo la baxa. Wixii aad la baxdaan hoos aad hartaan la idinka dhigo, wixii aad la hartaan Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta inuu leedahay Allah naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaba Allah ziyaado. Baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear brothers and sisters in Islam, as you have heard our brothers Sheikh Ali and Sheikh Salim, we are talking about Ramadan because now we are in the month of Shaban, and the date remaining is about, maybe it's allowed 18 days, 17 days from now. And we normally every year we collect sadaqah so that we can buy food for those people who are reverted to Islam. Since last Ramadan and this Ramadan, there are so many. It's not only 200 people, but there are so many, maybe 500 or 600 people who have reverted to Islam. But what we normally do is we just select those people who are vulnerable, who are not well in the family, and maybe they don't have anything. So we get the list of those people who are down. But those one who are well up, those they have nema. That one they don't ask anything from us. But those people, 200 people, we need To give them what we call ration. That ration is for the Ramadan, and it's for 1 month. If you give someone something, food which is enough, that food will make that person go up to the end of Ramadan. That is 30 days. And as we had counted that every household to get at least $150. That comes to around Kenya shilling 130 to 130 to 120 US dollar.
120.
That is to Kenya money, it will come around 15,000, and that is the food for one person or one family. So we are requesting you brothers, you can give maybe two houses, you can give food to three houses or four houses or five houses, as you wish. You know, people in Islam, we are different. There are some who are rich, and there are some who are in the center, and who are those who are poor. So if you are able, if you can find around 10 houses, it's okay. You can find two houses, three houses, one house, it's okay. And if you don't have enough money, you can share with your brother. The brother, you can tell your brother, okay, let me give 5,000, and the other brother give 5,000, and the other one give 5,000. That becomes 15,000. That's you have fed one family. And these people normally to distribute that food during the first day of Ramadan. They must get that food so that they can fast without any problem, and that's what we are doing. So we are requesting to you brothers, just contribute generously, and Allah is the one who pays. We don't pay anything. We just ask people, and then whatever you give, you'll meet it with Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. Nafikiri tumerudi tena katika kawaida yetu ya kila siku, na leo weather ya Nairobi ni mzuri sana, jua imewaka vizuri sana. Tunasema alhamdulillah kwa sababu ni neema na fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu anahitaji hizi vitu zote. Unahitaji jua, unahitaji baridi, yani kila kitu unahitaji, na zote za Mungu, na kila kitu kina sababu yake, kwa sababu jua nasikia inaleta vitamin D, inasaidia mambo mengi sana.
Yote tunafurahia.
So bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja tuanze kuongea maneno ya Mwenyezi Mungu. Na kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu na niko na kakangu hapa, sijui naye anaitwa nani. Basi tujuane, alafu tuweze mbele.
Salamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Caleb Kirui. Ningetaka tu niulize hawa mandugu zangu, kwa nini wanapenda wanasema kwa nini Yesu si mwana wa Mungu? Na Biblia inatuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, swali lake iko mzuri. Ameuliza swali yake mzuri, tena ameiweka vizuri, ameiweka vizuri. Mbona nyinyi Waislamu mnasema Yesu si mwana wa Mungu na katika Biblia yeye inasema Yesu ni mwana wa Mungu? Kweli swali yako iko sawa kabisa. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu tumefundishwa Yesu si mwana wa Mungu, kwa sababu tunafundishwa katika dini yetu ya kwamba kwanza Mungu hazai na Mungu hana bibi, na wanaozaa ni viumbe za Mwenyezi Mungu ambaye ni wanadamu, majini na wanyama ndio wanazaa, lakini Mungu hazai. So katika Korani nataka usikize tu Korani. Sijui kama umeshaisikiza Korani maisha yako yote. Umeshaisikia?
Sijaisikia.
Umeshaiona na macho?
Nimeshaiona.
Vile imeandikwa lugha gani?
Si imeandikwa tu kwa hiyo lugha
Arabic.
ya Arabic ya.
Kiswahili na Kiarabu.
Sasa Korani imetafsiriwa pia kwa kabila, kwa lugha nyingi duniani. Utazipata kwa lugha nyingi na bado zinaendelea kufasiriwa kwa lugha nyingi, yani kila watu wajue. Kuna watu wengine hawajui, hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anajua lugha ya nyumbani peke yake. Kwa hivyo watu wanajaribu sana kubadilisha katika nini. Korani inasemaje kwanza, kitu ya kwanza. Ndio kwa nini tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Tunafuata kulingana na vile Korani tumefundishwa na Mwenyezi Mungu. Inasemaje Korani? Korani 12 112 1 mpaka 4 kwanza.
Angalia hapa.
Hii ndio Korani sasa Kiarabu na hii Kiswahili.
Ya 112 ndio hii. Unaona? Hii imeangalia juu ni mbili Na hii ni moja moja ni 112. 12. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Sasa hiyo kwanza ndio inatupatia njia ya kwamba tunaambiwa Mungu anasema hakuzaa wala hakuzaliwa.
Qurani imeshasema wazi kabisa Mungu hakuzaa na hakuzaliwa. Na hakuna anayefanana naye, hakuna yeyote anafanana na Mwenyezi Mungu katika hii dunia mzima na hata katika mbingu, hata malaika, hata manabii hawafanani na Mwenyezi Mungu. Hakuna kiumbe chochote kinafanana na Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu hana jinsia. He is not a male and he is not a female. He is not a male and he is not a female. So yeye hata hakuna mtu anajua anakaaje. Manabii wenyewe walikuwa wanataka kumuona na macho hivi, hawakumuona. Walikuwa wanaona alama tu inakuja. Hata Musa alitaka kumuona. Akaambiwa angalia ile mlima. Mlima ikapasuka. Musa mwenyewe akazimia kabisa, akazimia kabisa. So Mwenyezi Mungu hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Haya, aya nyingine ya pili. Qurani 16, Qurani 6 aya 101.
601. Qur'ani 6:101. Angalia hapo. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Unaona?
Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake akavizaa.
Unaona? Tunaambiwa Mungu ndio aliumba kila kitu, sio baadhi ya vitu zingine akavizaa.
Akavizaa.
Okay, waandishi wa Biblia wameandika hivyo, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini wewe umesoma fazi gani na gani at least na mimi nipate uhondo kidogo.
Uhondo bana.
Ili umesoma Yesu ni mwana wa Mungu ama hii ni wewe unakuambiwa tu unaona kubali bila kufanya research yako. Kwa sababu ni vizuri kufanya research.
Yohana mlango wa 3:16.
16.
John 3:16.
Asante sana.
Yeah.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Ndio hiyo, acha tusomee tu.
Ndio hiyo. Haya.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sasa mwana wa Mungu si ni nani? Si ni Yesu Kristo.
Hapa haijaandikwa.
Ngoja kidogo. Nataka niwe taratibu.
Pole pole tu.
Katika ile verse, na ndio naona watu wengi sana wanakosea katika hii verse sana. Watu wengi wanakosea sana katika hii verse wakisoma. Kwa sababu katika hiyo verse ukisoma hapo hakuna jina la Yesu. Amesema mwanae wa pekee. Sasa kwani Mungu ako na watoto, kuna mwana mwingine ama ni huyo tu?
Mungu ana watoto wengine.
Kuna wengine wa Mungu ana wana wengine kwa mujibu wa Biblia, ana wana wengine ama ni huyo tu peke yake? Ameandikwa wa pekee na hajaambiwa ni nani.
Si ni yeye pekee Yesu Kristo.
Hakuna mwingine, Mungu hana mwana mtoto mwingine.
Hakuna mwingine wengine.
Na in case tukipata wengine itakuwaje?
Ukipata wengine waangalia
In case tukipata wengine.
Sasa hapo ndio nikataka sasa nijue.
Sasa wewe ndio umeenda vizuri. Kwa sababu ile andiko watu wengi wanaitumia wanasema Mungu alimtoa mwanae wa pekee.
hapo vizuri.
Lakini ukiangalia hiyo context ya hiyo andiko hakuna pale ametajwa Yesu. Lakini watu wanafix jina lake pale.
Lakini kuna wale wametajwa paka kwa jina.
Lakini kuna wale wana ambao wametajwa kwa jina. Wacha tuanze na wa kwanza. 4:22 kitabu cha Kutoka. Nataka usikie, nitakutolea wana kama watatu wanne katika Biblia.
4:22.
Hapo sasa uniambie.
4:22 inasema, nawe waambie Farao, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi,
Israeli ni Yakobo. Nakumbuka Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli wakati walipigana na malaika kule.
Ikaitwa Israeli.
Akasema utaenda usitakuacha mpaka unibariki. Ndio akamwambia kutoka leo utakuwa unaitwa Yakobo lakini utaitwa Israeli.
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza
Hapa tunaambiwa katika kitabu cha Kutoka Yakobo ndio mzaliwa wa kwanza wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu.
Kama yeye ni first born. Sasa na Yesu atakuwa namba ngapi?
Yesu atakuwa namba ngapi? Na hajatajwa kwa jina.
Huwa ametajwa kabisa.
Huyu ni Israeli ametajwa.
Huwa ametajwa. Wale Mungu anasema amezaa, anasema katika kwa mujibu wa Biblia. Kuna mwingine wa pili, 2:7 kitabu cha Zaburi.
2:7 mambo ya Zaburi.
Mwingine huyo.
Angalia ingine. Zaburi 2:7. We babu we. Haya, angalia mbili Zaburi. Zaburi 2 aya 7 inasema,
Zaburi kitabu ya Daudi. Daudi anasemaje?
nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu mimi, leo leo nimekuzaa.
Na huyo ni Daudi naye anasema amezaliwa na nani?
Daudi si alizaliwa na
Lakini hapa anasemaje?
Amesema, anasemaje hapa Daudi?
hebu rudia.
Nitaihubiri amri Bwana aliniambia.
Bwana ni nani?
Mungu,
Bwana ni Mungu.
Anamwambiaje Daudi?
Ndiye mwanangu, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Aha. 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 Tena huwa amezaliwa siku hiyo hiyo hiyo. Kwa hivyo tumepata sasa ni wana wangapi?
Wana wawili.
Wana wawili.
Israeli na Daudi.
Waisraeli na Daudi. Nikupe watatu.
Angalia wengine, wengine upewe.
33 31:9 Yeremia. Na itakwenda tu usikie vile wanaenda wakiongezeka, si moja.
Ye 31:9.
Lakini wote wanaoaminia Mwenyezi Mungu wote ni wana wa Mungu.
Ngoja kidogo tutaenda tu.
Oh, kumbe hata huko unajua.
Aha.
Haya 31 aya 9 inasema,
Mhm.
watakuja kwa kulia
Aha.
na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Aha. Aha. Aha.
Katika njia hiyo hawatajukwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. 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 Ibrahimu. Wazaliwa wa kwanza wamefika sasa wangapi?
Watatu.
Watatu kulingana kwako.
Yaani Mungu ako na firstborn watatu.
Ako na firstborn tatu. Sasa Yesu yuko namba ngapi?
Ina maana wote wanaoaminia kwa Mwenyezi Mungu hao wote ni wana wa Mungu. Hata nyinyi mkiaminia kwa Mwenyezi Mungu,
Ah, sisi Waislamu si wana wa Mungu.
Hatuwezi kuwa wana.
nyinyi ni wana wa
Sisi ni ngoja kidogo usiende, dada hatujamaliza.
Ngoja usiende. Hatuwezi kuwa
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi si mwana wa Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu. Sisi tunasema Waislamu sisi ni viumbe vya Mungu kwa sababu tumeumbwa na Mungu. Kwani Yesu ameumbwa na nani? Hakuumbwa na Mungu?
aliumbwa na Mungu.
ba.
Kama anaumbwa kwa mtu akiumbwa anakuwa kiumbe cha nani?
Si ni kiumbe cha Mungu, lakini
Kiumbe cha Mungu.
Lakini hiyo
Hii maneno ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, si wache tumuulize Yesu mwenyewe ajibu hiyo swali kama yeye ni mwana wa Mungu. Akubali sawa. Tumuulize. Watu muulize yeye mwenyewe, aseme yeye mwenyewe kwa kinywa chake, mimi ni mwana wa Mungu. Unaonaje? Tumuulize. Tumuulize 26:62 kitabu cha Mathayo
26:62 Mathayo.
26:62. Kwa njeri huyu naye.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Akamwambiaje? Yesu anaulizwa hii swali the same same question ambayo umeuliza, anaulizwa the same same question na kuhani mkuu. Walikuwa wanaitwa the high priest.
Hujibu neno?
Aha.
Hawa wanakusudia nini?
Hawa watu wako hapa wanakushuhudia wewe ni nani?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza kimya. Aha.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Akasemaje? Tena anaapishwa hapa aseme kama yeye ni nani? Aha.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Aha. Unaona swali ameulizwa direct. Anaulizwa na kuhani mkuu, utuambie wewe kama wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Anayefaa kujibu kwa swali si ni yeye?
yani
Ah, wacha ajibu tusikie majibu yake.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Akasema wewe ndio umesema hiyo maneno. Ehe.
lakini nawaambia tangu sasa,
Nawaambia tangu sasa.
lakini nawaambia tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Ehe. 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 Yesu amewajibu, kuanzia sasa mtamuona mwana wa nani?
mwanadamu
Sio mwana wa nani?
Sio mwana wa Mungu bana.
Yesu amejibu swali, ameshaimaliza direct. Ameshaimaliza direct. Kuanzia saa hii mtamuona mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Amemaliza. Tena ni huko mwisho mwisho wa Mathayo. Huko. Hiyo basi nimesoma, umeshaisomewa hiyo? Ah, niambie tu na uogope Mungu. Unajua sisi tunaogopa Mungu sote. Tuogope Mungu. Kutoka uanze kwenda wewe unaendaga kila siku. Umeshaisomewa hiyo verse?
sijai soma.
Unaona, hujaisomewa. Unasomewa tu Yohana 3:16. Ukishamaliza hiyo mnaanza wimbo.
Wimbo.
Baada ya wimbo basi mambo mengine.
Toa ndugu, toa dada.
Ah, baada ya kumalizia.
Hey. Babu.
Ah, naam, tuendelee mwalimu wangu.
Okay, swali ya kwanza.
Kwanza tuambie wewe unaitwaje? At least tuendelee. Mimi naitwa Hassan Kariuki, Muislamu. Na wewe?
Mimi naitwa Eric Meja.
Eric Meja. Sawa.
Mimi ni Mkristo.
Ah, kabisa.
Yes.
Kwani kuna ubaya?
Hamna.
Ah. Aha, tuende.
Okay. Wakati mtu anakufa ama anafariki wanasema lazima alipema peponi. Ni sawa? Swali ya kwanza.
Si sawa. Kwa sababu peponi haiendi watu waovu. Sababu anaweza kuwa huyo mtu alikuwa muuaji, alikuwa mwizi, alikuwa tapeli, alikuwa na zini na wake za watu, alikuwa ananyang'anya watu mali yao, alikuwa ni mtu wa vurugu, yani alikuwa ni mtu mbaya hata katika watu wanasema huyu jamaa ni mbaya sana, kila mtu anamuona.
Muombea aende. Kuna wengine wanasumbua wanasema afadhali amekufa.
Sasa tunaona kuna mtu anakufa, watu wanasema haya afadhali hivyo Mungu amemchukua. Huyu jamaa ametusumbua sana.
Alafu muombee peponi.
Hakuna kuogopewa peponi. Peponi naenda watu wema.
Ni watu waliweka hiyo maneno ati wa mtu kila mtu akifa muweta muovu, Mungu amweke pahali pema peponi. Peponi kwa kuingia watu ambao ni waovu. Peponi naingia mtu ambaye alikuwa mtu mzuri kabisa, mtu mwema, alikuwa anajua kuishi na majirani zake, ni mcha Mungu, hajai tukana mtu, hajai gombana na mtu, hajai iba kitu ya mtu, hajai nyang'anya mtu kitu yake.
Wema. Haiba mali ya
Yaani yeye ni mtu mwema, anasaidia maskini kama mayatima, hawa wajane ambao wamefiwa na bwana zao, anawasaidia kusomesha shule na nini vitu kama hizo.
na.
Mtu kama huyo ndio anaenda peponi. Sio kila mtu anaingia peponi.
Lakini kwa kusema kwa mdomo tu rahisi sana.
Watu watasema sana ati mimi nitaingia peponi.
Rahisi.
Wewe pepo.
Na kama huyu mtu kabla afe alitubu, okay, alikuwa mtenda dhambi na akatubu, because wanasema okay, the greatest miracle of all ni salvation. Huyu mtu kabla akufe aliamua kutubu wakati wa mwisho.
Akatubia.
Mtu kama huyu anaweza enda mbinguni?
Ai, si ni mtu mzuri sasa kama ametubia.
Sasa kama ametubu kwa Mungu, sasa hiyo inabaki amri yake na Mungu wake.
Si ni mtu mzuri.
Kama Mungu amepokea ile, unajua hatuwezi jua kama Mungu ameipokea ile nini, ama nini yake ama haijapokelewa. Unaona?
Sasa Mungu anasema tukiri tu, asemi kuna kitu yote zaidi hapo, because anasema mtu akikiri na akubali.
Kwa mfano sasa wanasema ukiri. Kwa mfano ulikuja ukaua ndugu yangu.
Yes.
Sasa ukiri tu ya kwamba umetubu ni familia yangu ikusamehe.
Okay, mimi naweza sema familia yako inaweza ikakataa kunisamee.
Kama familia haijekusamehe
Mimi nikitubu.
Hakuna msamehe.
kule uendi. Kama unataka kusamehewa lazima si uliua mtu katika hii family, nenda kwa ile family waambie bwana, mimi nimeua jamaa yenu.
Family waridhiki.
Kwa hivyo mnasemaje kuhusiana na mimi?
Hata kama watu
Wakiamua wewe ufe basi sawa.
yako
Wakiamua hiyo ndio sasa kusamehewa. Unaona? Ndio naona wakati ya zamani, hata wakati ya manabii, mtu akiua mtu na yeye alikuwa anauawa. Hata wakati ya kina Musa, ukiua mtu na wewe unauawa. Ilikuwa ni sheria ya Mungu. Sasa huwezi kuua mtu hapa duniani alafu expect ati wewe ati umetubu ati uende peponi. Hiyo ni urongo. Hiyo hakuna.
wewe kama mtu tena
Damu ya mtu inafuataka mtu mpaka hata inakufuata hapa duniani inakuwa mbaya.
Okay, mmetumia jina pepo. Mimi nafikiria jina tu pepo tukijaribu nyinyi mnaitafsiri aje ama
paradiso.
Yaani paradise.
pepo ni paradise?
Ni paradiso ni Kiswahili.
Kwani
Pepo si mahali ambapo wale nini pengine shetani wanakaa
Hata Yesu
hebu niulize Yesu kwanza, peponi ni wapi?
peponi.
23:43 kitabu cha Luka.
23:43.
Pepo si ati pahali shetani akai pahali panaitwa peponi. Jina pepo, jina imetumika nusu pepo.
23:43 yako peponi. Wale kama wako peponi wako mahali mbaya.
Wametumia
Ai. Inasema hivi 43 inasema Yesu akamwambia, amin amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami wapi?
peponi.
Peponi ni paradise.
Paradiso.
Hata Korani inasema hivyo, leta Korani hapo.
Paradiso manangu.
Ni paradise. Yaani kule ni kwa raha.
Hapa ngapi?
Tena kule kwenda kule kakangu, hebu niangalie. Ile raha iko huko.
Wewe.
Kama sisi wanadamu tungejua, hatuko kuna mwanadamu angefanya makosa. Hakuna mwanadamu angefanya makosa. Pahali ambayo unaishi hukufi, unaishi milele. Ukikula chakula, uendi choo, uko joi, utemi mate, usikii ugonjwa. Wanawake wako, ule bibi ulikuwa naye hapa duniani, uko naye kule, amerembeshwa na Mwenyezi Mungu, amekuwa kitu kingine.
Kama alikuwa mcha Mungu.
Chakula unakula ina evaporate.
Kama alikuwa
Hakuna kwenda chooni, hakuna uchafu, unaishi katika castles, manyumba za magorofa.
ndugu yangu.
Kuna raha kuliko hiyo, lakini sisi wanadamu kwa Biblia hakuna, lakini kwa Korani iko.
Mahali popote wameandika hivyo kwa Biblia.
Pata Qur'ani.
Biblia hakuna hiyo, hiyo hamna.
Biblia gani ninaandika vitu kama hizo?
Hiyo hakuna hiyo.
Ndio nili expect.
Nitakuonyesha kidogo, ngoja kidogo.
Tuonyeshe peponi, tukuonyeshe.
Tuanze peponi kwanza, alafu usikie pepo ina.
Inasema hivi, afanyaye ubaya hata lipo ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Wataingia. Sasa hiyo ndio peponi ya Waislamu tunaambiwa. Hii peponi ya Waislamu inakaa namna gani? Ngoja nikugusie tu kidogo upate raha kidogo.
Natamani kwenda
Hiyo Waislamu inakaa namna gani? 15:42 nafikiri.
aya 15:42. Hakika waja wangu wawe wewe.
Aha. Aha.
Hii ni nyingine baba.
15 ngapi?
15:42.
45.
45.
Aha. Mbona imetoka?
Imetosha, imetosha.
Aha. Umeona?
Nimepata haya. Inasema hivi, na hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu watakuwa katika mabustani na chemchemu zinazopita mbele yake, mbele yao huko, waambiwe yaingieni salama usalimini kwa salama na muwe katika amani.
Aha. Aha. Unasikia? Yaani kule kuna gardens. Aha. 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 Kwanza katika amani, endelea.
Na tutaondoa mifundo iliyokuwa vifuani mwao.
Yaani ile chuki ya duniani ukiingia kule kuna chuki tena. Mungu ametoa hizo chuki, watu wanapendana kupendana.
Kutamani mali za watu. Na watakuwa ndugu wenyewe kupendana waliokaa juu ya viti vya kifalme.
Unasikia wanakaa katika
wameelekeana, wanazungumza kwa furaha kubwa.
Unasikia kule unakaa katika viti za kifalme. Hapa uko maskini hapa duniani, lakini kule wewe ni mdosi. Tena viti za kifalme, tena viti sio hii ya duniani, sio hizi sofa tunatengeneza hapa za kibinadamu, inaingia mende na nini.
Wewe inaingia mende na kunguni hakuna.
Ile haina mende.
Wewe
Kiti ya kifalme unakaa katika raha. Tena baada ya hapo kuna raha ingine 55
hey
42. Hebu angalia. Tuwaozesha mahuraini.
55 55 42.
Nafikiri kama sijakosea. Na kuonyesha tu kidogo.
Angalia sasa.
55 42 mahuraini.
50 45
Ama enda 44 52. Yote ni sawa.
44 44 52. Haya, pole pole tu, bado raha duniani kama hatujafika
Na kuonyesha tu kidogo kidogo tu. Unajua mtoto hata akiwa mdogo unamuoja, huwezi upatia ugali, unapatia maziwa kidogo.
44 50 nasema 52 nasema katika mabustani na chemchemu.
52.
Acha nianzie juu.
Anzia pale unataka kuanzia.
Bila shaka wale wa mchao Mwenyezi Mungu watakuwa katika mahali pa amani, katika bustani na chemchemu, watavaa hariri.
Watafanyaje? Pale ya goli. Una nguo za kuvaa kule ni halili.
Hariri ndugu yangu, duniani haipatikani.
Si nguo hizi zina hizi saa zingine inararuka inaenda kwa fundi.
Hariri na hariri nzito, wakikabiliana wanazungumza. Hivyo ndivyo itakavyokuwa na tutawaoza mahurul aini, wanawake wa peponi huko.
Kuna wanawake, unajua wakati unasikia Mwenyezi Mungu anasema tusizini hapa duniani, ana sababu yake.
Mungu ametuletea
Mwenyezi Mungu alikwambia usizini, wacha kuzini. Ana sababu yake.
bwana,
Unasikia kule, hii sisi katika vitabu vyetu tumefundishwa, kule mbinguni kuna wasichana Mungu ameumba ambao watapatiwa tu wale watu ambao wanaingia wacha Mungu, wanaingia paradise, mahuraini.
wacha
Na inasemekana Mungu anasema hawajai guzwa na mwanaume wala jini yoyote. Mungu ndivyo anasema. Wale wasichana watapewa, wale watu wataingia peponi. Wale wanawake utapewa wa peponi. Wacha wa duniani unaye na wa peponi umepewa.
Utakuwa unapewa msichana ama wasichana?
Raha. Nini msichana?
jana
Wasichana.
Ni wasichana.
Okay. Mbona upewa wasichana na mimi naamini ndoa ni mke na mume, kwa sababu hata Mungu mwenyewe
Sasa hiyo ni raha ya Mungu.
haya wewe,
Anakupa zawadi. Sasa huwezi muuliza amepewa zawadi.
kama wewe si mcha Mungu unaenda moto.
Kama wewe si mwenye cha Mungu atakuwa motoni huko analia. Lakini wewe mcha Mungu unaenda, Mungu amekupatia msichana mwingine, umeona msichana hujai muona, si bila yeye, sio kama yeye, sio kama yeye, sio kama sisi. Anasemekana mmoja yao. Inasemekana mmoja yao. Mwenyezi Mungu akamleta katika hii mbingu ya kwanza. Aangalie chini hivi katika dunia. Dunia inasimama mpaka siku ya kiyama. Hakuna kitu kinaweza endelea. Kila kitu kinasimama, ni ile mwangaza.
Na alafu nimeona mnaongelea sana Abrahamu. Sababu okay, Biblia inasema Abrahamu alikuwa na wake wawili. Nyinyi mnasema Abrahamu alikuwa na wanawake watatu. Ama nimekosea?
Ni Biblia inasema.
Ni Biblia inasema.
Biblia ndio inasema, sio sisi. Hiyo hujawahi ona.
Okay, ndio nauliza, sisi tunajua Kristo, tunajua Abrahamu alikuwa na wake wawili.
Uliza tu.
Nyinyi mnasema alikuwa na wake watatu. Huyu mwanamke, okay, Biblia inasema
Sisi hatujasema. Biblia yenu ndio inasema Ibrahimu akaoa mwanamke mwingine katika Mwanzo 25:1, anaitwa Ketura.
Sura
mwanamke wangapi huyo sasa?
hiyo ni watatu.
Watatu.
Watatu huyo.
Okay. Nikisema hawa wanawake wa pili wote walikuwa ni kama tu hawara, inaweza kuwa nimekosea.
Unakosea.
Umekosea tena kubwa sana. Na utakuwa umekosea Mwenyezi Mungu na umekosea Ibrahimu heshima.
Na mtu
Kwa sababu ya nini? Mungu anasemaje? 12:1 Mwanzo.
Mwanzo 12:1. Sikiza Ibrahimu.
Inasemaje? Uteremuke.
Ukilaani Ibrahimu unalaaniwa hapo duniani na mbinguni. 12:1.
Inasemaje?
Hiyo ni laana, unamlaani Ibrahimu Sheikh. 12:1 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na Kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani.
Anzia alafu uteremuke. Aha. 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 Endelea. Tuendelee mwalimu. Ehe. Endelea. Unaona? Mungu anasema Ibrahimu ukimbariki naona bariki.
Ni unalaaniwa ujue,
Ukimlaani ukasema alikuwa na hawala ama alikuwa amezini, unafanya nini?
unapata laana.
Na ukipata laana ya Mungu nani ataitoa?
Ni Biblia ujue, sio Qurani.
Okay, mi naamini kwamba
Mungu akikulaani, ndio nani anaweza toa hiyo laana?
okay, Mungu peke yake ndiye anaweza akakulaani, binadamu hawezi kulaani.
Ndio nakwambia. Sasa ukapata hiyo laana.
Hawezi ni laani Abraham.
Lakini Mungu anasema ata rudia andiko aelewe vizuri hapo mwisho.
Anasema hivi. Hapo hapo mwisho hapo Nani nitambariki?
Nawe uwe baraka, nami nitakubariki, wakubarikio naye wakubarikio nitawabariki, na wakulanie nitawalaani.
Unaona? Watu wote wanaolaani Ibrahimu wote Mungu amejumuisha jumla.
Laana juu yao.
Wote wanapata laana ya Mungu. Na laana ya Mungu huwezi kuitoa.
Mungu ndiye amesema, sio Ibrahimu.
Unaona? Kwa hivyo kusema oh, wengi, hata wengi nasikia wakisema oh, Ibrahimu alikuwa na Hajiri, oh, huyu alikuwa ni mwanamke si wa hakika.
Ni mzinifu
Wapi Mungu anasema si wa hakika? Watu ndio wanakosea na hiyo wanatafsiri hii maandiko vibaya. Ibrahimu alikuwa na wake wawili, alikuwa na Hajiri na alikuwa na Sara, wake wa halali.
na Katura watatu
Kwa hivyo alikuwa na wake wangapi? Sababu watatu ama wawili?
Sikiza kwanza hapa. 16:1 Mwanzo.
16
Wacha usikize sasa.
Bora ogopeni Mungu bana, msilani nabii wa Mungu, msilaniwe. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Aha. Mhm. Mhm.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Mhm. Aha. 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 Aha.
Abrahamu akasikiza sauti ya Sarai.
Aha.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Aha. Aha. Aha.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Aha. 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 Kumbe title imebadilika from maid to
Sio to wife
wife. Am I wrong? Title imebadilika from maid to
Okay, mi naona
not okay. Sema kuba sio
kulikuwa ni wife alafu maid.
nasema hivi, title yake imebadilika.
Kwani watu
Alikuwa anaitwa nani? Mjakazi.
mjakazi
Saa hii amepeanwa na Sara kwa Ibrahimu.
awe mkewe,
Amekuwa nani?
mke.
Mke. Unaweza zini na mke wako?
Siwezi zini na mke wangu, lakini naweza nikazini na hawara ambaye mjakazi naweza zini naye.
mjakazi
Huu mjakazi amebadilishwa akawa nani? Kwani wewe mjakazi wako ule umeandika kule nyumbani, si unaweza kuwa mke wako saa zingine?
hawezi
Kwa mfano mke wako, ngoja kidogo, pengine mke ameondoka, ngoja kidogo.
Mke naweza kuwa
Kwa mfano mke wako ameondoka, sio? Hayuko duniani.
kama amefariki.
Amefariki. Hata kama hajafariki, utamuoa.
mke wako akikwambia oh, huyu
Mke wako akwambia wewe huyu naona hangaika sana.
kama umempenda sawa,
Si unaoa?
nawe mke
Imani yangu haiwezi niruhusu.
Tusidanganyane bwana. Imani gani? Kwani imani yako inasemaje?
ni imani yako Mungu amesema ni laana.
Imani yako inasemaje?
Okay.
Kwani wewe unaoa wake wangapi? Wewe unaoa wake wangapi? Ngoja kwanza mwalimu nimsikize hapa.
Unaoa mke mmoja.
Uliambiwa wapi wewe mke moja?
Okay.
Mpatie kitabu. Mke moja.
Mungu mwenyewe aliumba Abrahamu na aliumba Adamu na Hawa.
Wale hawa ni kuumbwa, waliumbwa. Lakini baadaye Mungu alisemaje? 21 24 19 kitabu cha Mwanzo. Watu walikubaliwa kuoa wake zaidi ya moja. Baada ya hapo, baada ya kuumbwa Adam, watu walikubaliwa na Mungu.
Wako na taabu sana.
Hey!
Hey, Lameki
Umeona kwa Lameki ni mtu wa saba kutoka kwa Adam.
kutoka Adamu.
Mtu wa saba kutoka kwa
Lameki akajitawalia wake wawili.
Ule Lameki alioa wake wangapi?
Wawili.
Wapi Mungu alimpunish?
Jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila.
Aha. Aha. Wapi Mungu alikasirika nao?
Mungu alikasirika na mtu ni mtu ya saba kutoka Adamu.
Sikiza Musa naye anasemaje? Musa 21:15 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
15 la Taurati
Deuteronomy 21 verse 15.
15 funga bana.
You can marry two wives.
15 inasema akiwa mtu yuna wake wawili
Inasemaje? Huo ni Musa. Musa anasema akiwa mtu ana wanawake ngapi?
Wawili.
Kwa hivyo Musa alikuwa anajua watu wanaweza oa wake wangapi?
zaidi.
Na Musa nabii wa nani?
Wa Mungu.
Nabii wa Mungu anakosea?
Okay, siwezi jua vizuri.
Hati hata huwezi jua nabii anaweza kosea kama sisi.
Ulizie Hawezi kosea.
Okay. Inalingana, mimi nimeona siku hizi kuna manabii wengi sana.
Sio hawa za hizi. Ni kadabla dabla.
Jua kali bana.
Ni kadabla dabla bwana.
Joshua, hapo ndio nilikuwa
Mtu anakuambia ati kiwete ataamuka na sijaiona kiwete ambaye amepona.
sasa.
Hiyo si kadabla dabla bwana.
Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu ni nabii?
Yesu ni mimi najua ni nabii.
Yes.
Nabii wa Mungu.
Yes.
Ama nitoe?
Upewe.
Nitoe? Ama zitoe? Kwa sababu kuna watu walimuona, walikuwa naye hapa duniani na wanamjua.
Toa.
Wanamjua. 21:11 kitabu cha Mathayo kwanza. Tuanzie hapo.
21:11 inasema. Makutano wakasema, huyu yule nabii Yesu wa Nazareti wa Galilaya.
Kumbe wale walikuwa na Yesu life life, wanajua yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Hapa imesema mwana wa Mungu.
Rudia tena.
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Kumbe wale waliomuona na walikuwa na yeye, walikuwa wanajua yeye ni nani?
Nabii
Wacha niulize mwingine. Kipofu unasemaje? 9:17 kitabu cha Yohana.
9:17.
Inasemaje?
Naye baba 17 inasema, basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii.
Kumbe kipofu anajua yeye ni nani?
Ni nabii.
Na wewe una macho mazuri, unasema yeye ni mwana wa nani?
Macho mazuri unasema
Ni mwana wa Mungu.
Sasa wewe na kipofu nani anajua zaidi ambaye alifunuliwa macho?
Mimi mwenye naangalia na
Tena Yesu ni mtume, nabii na mtume. Una habari hiyo?
nimesikia kutoka kwa yako.
Kwa unasikia kutoka kwangu. 3:1 Waebrania
3:1 mambo ya Waebrania inasema
inasemaje?
leo atafumbuka macho, acha
Leo nataka nikupe kazi, ukienda nyumbani sasa ufanye research yako pole pole. Ukija kesho ukija kesho utakuwa uko sawa kabisa.
macho huoni, lakini leo utaona vizuri. 3:1 3:1.
Inasemaje?
Haya. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Unashiriki mambo ya mbinguni? Unashiriki ama ushiriki?
Mimi nashiriki kiimani.
Unashiriki. Tuende kiimani.
anashiriki ibada. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwa yeye aliyemweka kama Musa.
Nani? Unaona? Unasikia sasa baba? Tulia sasa. Unasikia wewe ni mtu?
Mtume
Alitumwa na nani?
na Mungu.
Ndio mtu akitumwa na Mungu anakuwa nani?
Mtume bana.
Mtume.
Na mtume na nabii. Tumeelewana mpaka hapo?
Na ni binadamu,
Sasa Yesu kauliza, uona sisi Yesu ni mwana wa Mungu. Saa hii tunaongea hapa jua inawaka hivi, naona vile jua inachoma macho. Saa hii tunaongea saa hii Yesu mimi sisi Waislamu tunajua Yesu ako mbinguni. Unaamini hivyo?
Yes, mimi na pia naamini hivyo.
Unaamini ako mbinguni?
Ako mbinguni.
Ako mbinguni kama nani kule? Cheo chake ni gani huko?
ni mwana wa Mungu.
Yaani mwana wa Mungu.
Oh, kule mbinguni. Na mimi sina habari. Sina habari. Kwa sababu mimi ni Korani naliambia alipandishwa juu mbinguni, wacha sasa nisikie habari yake sasa. 7:55.
Ni mambo ni matendo.
Unamjua Roho Mtakatifu?
Yeah, namsikia.
Roho Mtakatifu anakoseaga?
Okay, inalingana.
Umeshaisikia Roho?
Okay, kuna Roho Mtakatifu kwa umoja, lakini pia ni kuna watu zaidi ya wawili.
Nasema Roho Mtakatifu ule anajulikana. Ngoja kidogo. Ule Roho Mtakatifu anakoseaga?
Analeta ujumbe kwa manabii
Ule analeta ujumbe kutoka kwa Mungu. Anakosea?
Okay, sasa nimesema tuko nao wengi siku hizi Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu kuna wengine duniani?
Yeah.
duniani. Hiyo ni
Haya, hiyo ni uongo bwana. Hakuna Roho Mtakatifu dunia.
Kuna Roho Mtakatifu, kuna roho mtaka kitu, kuna roho nini,
Hakuna Roho Mtakatifu, ni moja peke yake.
sasa hiyo hakutaka,
wamekuwa wengi.
Hiyo hakutaka kitu, achana naye.
haina shida.
Tunasema ule mmoja ambaye anajulikana, ambaye alikuwa anatumwa na Mungu kwa manabii.
Roho Mtakatifu. Holy Spirit. I don't think kama Holy Spirit ni mtu. Holy Spirit
Na si mtu sawa, lakini hiyo Holy Spirit inaweza danganya. Hiyo spirit ni ya uongo.
inalingana imetumwa kwa nani? Inalingana imetumwa wapi?
Baba, acha tusome hii nyingine, sababu huyu jamaa hana mielekeo.
Hebu tusome kwanza.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu ambaye ni baba mbinguni.
Wapi huko? Kwa hivyo Yesu mbinguni saa hii, yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Biblia imesema ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mbona unapinga Biblia? Mbona unapinga Biblia? Wazi mchana jua limewaka. Na imeandikwa kabisa mwana wa Adamu.
Imeandikwa. Unaona kaka.
Hata ukitoa yako, hata ukitoa simu yako.
Fikra yako kwa Biblia.
Wacha nikubaliana nyinyi hapo.
Hapana, usikubaliane na sisi. Kubaliana,
Sijakubali ki personal lakini nakubali.
Kumbe
Kumaanisha
ngoja kidogo. Kumbe wewe ni mpingaji Biblia.
Hapana,
Biblia ikisema yes unasema no. Ikisema no unasema yes. Sawa sawa. Kama unapinga Biblia hatuwezi kukulazimisha uikubali.
Okay, Yesu ni mtume. Kwa nyinyi Yesu ni mtume. Okay, na mitume inamaanisha waliisha ama kuna wengine saa hizi tuko nao?
Hakuna.
Hawako mitume duniani.
Okay.
33:40 Korani. Hakuna mwingine. Ukipata mwingine ni fake. Ni fake kabisa.
Mitume toka duniani 33.
Mtume, manabii walikuwa wanatumwa na Mungu kutoka juu. Wacha hawa wanasema ni manabii sahihi. Mwingine niliona juzi akisema ati alikuwa anaongea na Mungu saa 9 usiku. Anampigia simu, ati anapiga simu, anaongea unasemaje? Saa God, unasemaje? Usiku. Mimi nimeshangaa mpaka nikacheka kwa mtandao. Hata anaongea na Mungu. Unaongea na Mungu wapi? Yeye unaongea na jini. Anaambia watu alikuwa anaongea na Mungu. Na watu wanakubali tu. Hatari sana. Soma.
Yaani Mungu anatumia mtandao gani? Safaricom, Airtel, Telcom ama ni gani alikuwa anatumia?
Soma mwalimu wangu.
Watu na ujinga sana. Muhammad si baba yote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwisho na mwisho wa mitume.
Unasikia? Tunaambiwa Muhammad ni mwisho wa mitume. Na ndio naona tangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu akuje katika ile karne ya 6 mpaka saa hii, kutoka karne 6th century saa hii tuko 2025, hakujai kuja nabii na hata kuja mwingine. Mungu ameweka muhuri, full stop, huo ndio wa mwisho. Don't expect.
Alienda wapi?
Nani?
Ambayo namzungumzia.
Si alikufa na akazikwa pale Madina, kama vile Musa alizikwa, kama vile Ibrahimu alizikwa, kama vile Daudi alizikwa, kama vile Sulemani alizikwa. Kuna mambo mengine?
Leta swali lingine babu.
Ama haya, wacha pumzike. Wacha pumzike. Basi weka hapo fikiria.
Sasa acha niendelee kuwasikiza.
Sawa. Sawa.
Naam. Mimi wananiita Salim, sijui wanakuitaje.
Mimi wananiita Geoffrey.
Joyfrey. Muislamu, Mkristo?
Mimi naamini Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Wewe unaamini Mwenyezi Mungu peke yake? So wewe sio Muislamu wala sio Mkristo? Santi. Vizuri kujuana ndio nijue naongea na mtu aina gani. Sasa swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali nataka kuuliza ni moja. Mimi najua sana sana mambo mengi mna Biblia sana, lakini nikisikia venye mnauliza maswali mnajibu kulingana na Quran na Biblia. So mimi nikisoma shule CRE tunajua waandishi wa Biblia kama Revelation, mwenye aliandika Revelation alikuwa John Yohana. Sasa nataka mniambie nayo Qurani wenye waliandika ni akina nani?
80:11 muonyeshe ndio aone vizuri na macho yake tena mchana kweupe. 80:11 Qurani. Waandishi original wa Qurani ndio hao. 80:11.
80:11 ndio hii hapa. Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha.
Hii Qur'ani unauliza habari yake, unaambiwa kwanza ni nasaha, Tena hii Qur'ani ni mawaidha.
yaani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika.
Ukitaka mawaidha utawaidhika kwa hii Qur'ani.
Asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asante.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu tena wacha Mungu.
Yaani malaika ndio original writer wa Qur'an.
Walipoandika kisha wakachukua wakaleta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume naye alipokuwa anawasomea maswahaba wake, nao wakaandika, ndio ikatufikia ndo hii, lakini original imeandikwa na malaika.
Ile sawa. Ile ya kwanza hiyo ya kwanza iko wapi yenye walitoa photocopy ya hizi zingine?
Yeah.
Ile ya kwanza ile iliandikwa ikapewa Muhammad iko wapi saa hii?
Muhammad ameletewa kwa kifua chake. Qur'an 2:97.
Akafundishwa kitabu akahifadhiwa.
Akafundishwa akahifadhi kwa moyo. Sikiza habari. Ndio hii hii. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema anayemfanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Malaika Jibril ndio ameletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume.
Asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako. So mtume alikuwa anafundishwa na malaika Jibril. Mwalimu wa mtume alikuwa anaitwa Jibril, anamfunza mtume, anahifadhi. Hivyo hivyo ndio unaona tukipeleka watoto wanahifadhi. Anahifadhi kwa moyo. Tena amemfundisha wapi? 53:3 Qur'ani.
Suratul Najm.
Yani Jibril kamfunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena pole pole kaelewa. Mnanipata vizuri eh? Na wewe ukisilimu hivyo hivyo unafunzwa pole pole, alif ba ta tha, pole pole. Unaona?
Nzuri.
Unaenda unaambiwa dharika nini hadha nini, zote pole pole pole, unakuja unaelewa. Tulia dakika moja. 53:3 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Hayakuwa haya anayosema ila ni wahai, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
Aha. Aha.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibril akalingana sawa sawa.
Aha. Yaani malaika amemfunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole pole mpaka akalingana. Na malaika ndio wanafunza manabii. Manabii hawaendi shule. Ukiona nabii alienda standard 1, akaenda standard 2, amehold PhD ama ako na certificate au amefanya form 4, huyo sio nabii, ni mtapeli. Tapeli tu ya kawaida. Manabii hawaendi shule ya mtu, wanafundishwa na malaika Jibril.
Swali lingine.
Lete ingine.
Huwa tunasoma Christianity was introduced huku na wazungu akina John Rebmann walikuja tu juzi, nayo Islamic ilikuwa iliintroduciwa huku Kenya lini?
Oh, Uislamu kuja Kenya umekuja na Waarabu wakati walikuwa wamekuja katika ziarati zao.
Sawa.
Wakati ndio nakupelekea vizuri. Wakati wamekuja katika mambo zao pande ya Mombasa, wapi masultan pande hiyo, na wengine ni wa Oman. Unaona, wakati wamekuja pande za Zanzibar nini, imekuja zamani sana pande hiyo, ndio wakafunza watu Uislamu.
Sawa.
Ila wao sio waanzilishi wa Uislamu.
Sawa, swali yangu ilikuwa ni hii. Sasa kabla hao hawaja introduce hiyo Islamic na hiyo Christianity, hao watu wengine walikuwa hiyo nyuma yetu kabla hii hajakuja, hawakuwa wanajua Mungu.
Walikuwa wanajua kuna Mungu, manake walikuwa Mungu amewapatia kitu tunaita inakuwa ni kama irham, yani sasa ita irham ama tutahitaji. Yani kila mwanadamu alipoumbwa Mungu amemuumba na sitra ya kujua kuna Mungu. Sawa eh? Kabla hata hajaletewa ujumbe. Na ndio unaona kwa mfano nikikupa watu kama Wakikuyu hapa Kenya, manake ndo nimetoka katika hiyo tribe naijua sana, walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Sawa eh? Na walikuwa wana direction yao, maanake walikuwa na kibra yao, walikuwa wakiangalia upande wa mlima Kenya. Sawa eh? So hawa watu walikuwa wanaongozwa na wanaume katika ibada. Wakikuyu ndio nakuelezea, sawa eh? So wanaume ndio walikuwa wanaongoza ibada, wanawake wanakuwa nyuma yao. Wakienda kuabudu walikuwa pia wanatoa zile nyafoga walikuwa wanavaa, yani vitu wanatengeneza kama viatu walikuwa wanatoa, sawa eh? So walikuwa Mungu anawapatia sitra, wanajua kuna Mungu na anafaa kuabudiwa. Kisha sasa wakati Uislamu umekuja ukawaondoa katika ile ujahilia walikuwa nao mdogo, ukawaweka katika njia iliyonyooka, lakini bado wakabaki Mungu ni mmoja, maanake haki ndio ilivyokuwa namna hivyo. Lakini wazungu walipokuja Walibadilisha kila kitu, wakaambia Mungu si mmoja, Mungu ni watatu ndani ya moja, wakaambia Mungu ana mtoto, lakini imani yao haikuwa hiyo. Wakaambia kila mtu ana haki, sijui mwanamke anaongoza ibada na nini, lakini sio hivyo. So hao walikokuja wazungu walikoroga kila kitu, lakini Uislamu ulipokuja uliwaweka katika sitra na namna wanavyofaa kufanya ibada. Wakaonyeshwa direction sio Mlima Kenya, wakaonyeshwa direction ni Maka. Lakini walikuwa na hiyo kuna direction. Na cha ajabu walikuwa wanaenda wanazunguka Mlima Kenya mara 7. Unaona wanafanya tawafu. Unaona mara 7. Sasa walikuwa wanajuaje? Mungu tu amewajalia tu amewaletea hiyo nini? Anapata vizuri. Lakini ilipokuja Uislamu wakatolewa katika hiyo jahilia, wakaonyeshwa haki ndio hii. So lakini walikuwa wanajua kuna Mungu.
Swali, hiyo wakati hakukuwa na Biblia na hakukuwa na Korani.
Naam.
Watu walikuwa, unaona, ukikaa na wale wazee wa kitambo walikuwa nakwambia kulikuwa na watu kama rainmakers, mtu alikuwa anaenda anaomba kunanyesha saa hiyo hiyo. Mbona saa hii?
Kuna vitabu vingine vilikuwa vimeteremshwa kabla ya Biblia.
Mbona saa hii? Mbona saa hii hiyo hakuna? Watu walikuwa
Hiyo hakuna kitu ya aina gani yani?
yani kitambo wakati hakukuwa na Biblia, Korani, walikuwa wanatumia hiyo traditional, wanaenda
Nani alikwambia saa hii hakuna watu wanaomba kunanyesha? Waislamu wakifanya kunuti bana, wewe unacheza. Piga kunuti, mvua utaiona. Mbona uko na wasiwasi? Ni kunuti tu, tukiitana ipigwe kunuti vizuri, mvua inanyesha.
kuna
Kwanza tunaitana kunuti, mayatima wanawekwa hapo, watoto nini, kunuti ikifanywa ndio hivyo, wewe usiwe na wasiwasi. Unataka inyeshe lini wewe?
wazee walikuwa
Wewe unataka inyeshe lini? Usiwe na wasiwasi.
mimi nauliza hiyo
Yaani ndio nakwambia iko mpaka leo iko. Yaani Waislamu wakiona kuna ukame na nini, wanapiga kunut na mvua inakuja. Manake mvua ni Mwenyezi Mungu hunyesha.
hapo kwa
So wanamuomba Mwenyezi Mungu, ananyeshesha Mwenyezi Mungu. Huwezi mlazimisha anyesheshe hapo hapo. Unajua Mungu sio wa kulazimishwa. Wewe unapiga dua, unasubiri anajibu Mwenyezi Mungu. Sasa usiwe na wasiwasi. Sasa sijui unataka inyeshe lini tuanze kunuta ama unatakaje?
Wanataka dua tuipige lini?
Unataka dua ifanywe lini?
Wewe chagua tu siku tu.
Maana sisi huwa katika dua inaitanwa vizuri na inajulikana utaratibu wa kufanya dua. Kama ni ya mvua inajulikana namna ya kuomba Mwenyezi Mungu mvua. Kukija ukame na inanyesha.
kweli.
Mbona uko na wasiwasi?
Hata kama itanyesha siku ile haikai muda mrefu.
Maanake hatumlazimishi Mungu atinyeshe hapo hapo, hapana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu na anafanya sahari, inanyesha mvua.
Swali lingine, jana ulisema wewe hapa jana ulisema kama kuna tuseme mtu amekuja kwako, kuna kitu mlikuwa mnagombana na akuja kwa ubaya, pia wewe unaweza ingia kwa ubaya, lazima mnashikashikashikana.
Leta mimi hapa.
Na sasa wakati mnakosana kosana hivi umuue. Sasa na ukisoma Biblia kuna 10 Commandment inasema do not kill. Ukiua hauendi mbinguni. Sasa si utakuwa umefanya dhambi.
Nani alikwambia Biblia imesema usiue? Biblia gani hiyo inasema usiue? Biblia inasema uue. Sasa nashangaanga mnasoma Biblia gani?
Soma kama 10 Commandment inasema do not kill, usiue.
Sasa itasemaje usiue alafu iseme uue? Biblia inasema uue. Kwanza inasema, sikiza, 21 21:13 kitabu ni cha Kutoka. Ai, wewe kwani unasomanga Biblia gani? Hebu sikia kwanza, inasema ukikosea mamako wewe unamalizwa.
Hata Musa mwenyewe aliua. Piga mtu ngumi.
21:13 Kutoka.
21:13.
Hebu tumfunze huyu. Yaani wewe Biblia ukiingia ni balaa.
Lakini 21:13.
13.
Lakini kama hakumvizia ila Mungu amemtia mkononi mwake, basi nitakuonesha mahali atakapopakimbilia.
Enda 12.
Mtu awaye yote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo.
Sikiza, ukipiga mtu mpaka ule mtu akafa, Biblia inasema inatakikana na wewe ufanyweje?
Uwawe.
Teremka chini usikie. 15.
Ampigaye baba yake
Mtu akimpiga baba yake au kapiga mama yako ndani ya Biblia.
au mama yake, sharti atauawa.
Sikiza, wewe kupiga tu umeenda ukagonga mamako kofi, Biblia inasema wewe unafaa ufanyweje?
Uwawe.
Sawa, umetuambia Biblia inakataza usiue.
Yesu anasema watu.
Tulia, Biblia malizia chini asikia habari.
Yeye anasema yeye amwibie mtu na kumuuza Yeye amuibaye mtu na kumuuza, na akipatikana mkononi mwake, sharti atauawa huyo.
Sikiza, ukiiba mtu alafu ukamuuza na tukikupata, Biblia inasema ufanyweje?
Uwawe. Unauawa kwa makosa ya hiyo umefanya.
Sasa katika Uislamu huwezi uawa kwa ajili ya hiyo. Sasa kwa Uislamu tofauti. Sasa Biblia inasema hata ukikosana na mamako kidogo tu wewe unamaliziwa.
Au ukimwapiza baba yako au mama yako,
Hata kumwapisha, yani umwambie teremka asikie. Usije.
yeye mwapizaye baba yake au mama yake,
Yani ukija uambie mamako akuambie kitu, mwambie mama, hebu sema wallahi ndio hiyo mambo umesema. Biblia inasema ukiambia mamako aape,
sharti atauawa.
Yaani Biblia inasema hata ukiambia mamako, hebu mama, hapa ni ukweli hiyo mambo unasema, wewe unafaa ufanyweje?
Ukamata uwawe.
Kama wote ni uwawe.
Sasa katika Uislamu sio hivyo bana. Yaani Biblia hii nyinyi mnagusiangwa juu juu, hamjaingia ndani yake. Habari za Biblia nzito. Habari za Biblia nzito. Yesu anasemaje 10:36? Kitabu cha Mathayo 10:36, Luka 10:36. Sikiza Yesu anazungumza maneno mazito sana tena hapa. 10:36 Mathayo, ndio nilikuwa nimekueleza Mathayo 10:36.
Mathayo 10:36.
Sikiza maneno ambayo anazungumza hapa. Unajua Biblia nyinyi uanga mnasomewa zile vifungu vitamu vitamu tu mnatakana muelewe. Hizi zingine mnakanyagiwa. Kwa mfano mnasomewangwa tu Malaki 3:10, atileteni zaka zenu katika nyumba ya Bwana, mnafikishiwa hapo. Haujaambiwa hii zaka unayoleta inafaa ipewe nani, nani anafaa kula. Alafu unaambiwa toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi. Sasa wewe unaacha shilingi ya nini? Ati Mungu anahitaji kilichonona. Alafu huyu Mungu anahitaji kilichonona, unaona ni mchungaji ndio ananona na mke wake. Yaani wewe ukiangalia, wewe mkiwa na mke wako mnatembea mguu, lakini mchungaji na mke wake wanatembea na gari nzuri. Lakini wewe ndio unaenda unafanya kazi, mnamletea tu mchungaji, yeye anaendelea kunenepa, nyinyi mnaendelea kukonda. Ati yeye ni mteule, ati amepakwa mafuta. Kwani Mungu kwani anafefa mtu mmoja aje kuliko watu wengine? Kwani hiyo ni dini ya aina gani? Yaani ati mtu mmoja ndio ako favored, yeye asifanye kazi, wengine wamfanyie kazi, awe anakula akiwa amekaa chini na kunywa. Mtoto wake anatembea na V8, yeye anatembea na Range Rover, mke wake anatembea na hii msichana yake anatembea na iPhone, lakini mtoto wako hata simu hana. Na wewe uko hapo tu unataka ubarikiwe. Sasa kati ya yeye na mchungaji nani anabarikiwa?
Mchungaji,
So wewe baraka upate. Sikiza 10:36.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anakuambia hajakuja kuleta nini?
amani duniani.
Amekuja kufanyaje?
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Bali Allah. Yesu anakuambia amekuja kuleta nini?
Panga.
Upanga kazi yake unajua?
Ni kukata.
Kukata nyasi. Unaona? So nyinyi wanga mnasomewa zile ambazo mna
Upanga si kwa kila mtu. Hajaleta upanga kwa kila mtu.
malizia usikie amekuja kufanyaje?
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Yeye amekuja kuleta fitina, wewe ufitinike na nani?
Baba yangu.
Malizia.
na binti na mamaye,
Na binti na mama yae.
na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Teremka. Na Yesu anasema adui zako wako wapi?
Kwa nyumbani.
Na nyumbani ni nani na nani yuko?
Baba, mama.
Na mke wako pia. Unaona? Sasa wewe mnasemewa zile mnataka kuelewa. Ndani ya Uislamu ndio aya zimekuja vizuri sana na inaelezea kuhusiana na mambo ya mtu akija akakuchokoza, unaruhusiwa kulipisha kizazi. Lakini unaambiwaje 16:126 Qur'an? Yaani Qur'an iko wazi kabisa katika mambo yote.
16.
126.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na mkilipiza
Sikiza, unaambiwa na ukilipiza,
basi lipizeni na sawa sawa na vile mlivyoonewa.
Yaani unalipiza sawasawa na ulivyoonewa. Sawa eh? Sio ati wewe mtu amekuzaba makofi kofi moja wewe unamweka makofi ngumi nini hapana. Malizia.
Na kama mkisubiri,
Na kama mkisubiri mkatae kulipiza, yani ukatae kulipiza, mtu amekufanyia mabaya ukasema mimi nimekuachia Mungu, acha tu sitafanya lolote.
yani msilipize, hakika huo ni ubora kwa hao wanaosubiri.
Sasa hiyo ni bora zaidi. Kama wewe hutalipiza iko sawa, lakini ukilipiza pia iko sawa, kwa sababu mtu amekufanyia mabaya. Lakini ukistahimili ukamwachia Mungu, hiyo unaambiwa ni bora zaidi katika Uislamu. Yaani Uislamu iko wazi kabisa. Na swala la kupigana sasa, ile uliniambia ati mtu amekuja unakubaliwa 22:39 Qur'an 22:39. Lakini sio wewe uanze vita, hapana. Ukianza vita unapata dhambi. Sikiza habari.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Kwa nini?
kwa sababu wamedhulumiwa.
Kwa sababu umedhulumiwa. Wewe watu wamekuja wameanza kukupiga mangumi nini nini, lazima ujitetee. Na ndio unaona hata ukienda kujifunza karate ama umeenda kujifunza kitu inaitwa boxing, ule mwalimu anakuambia sikufunzi uende ukapige watu, hapana, na kufunza kama self defense. Maana yake wakati utapigwa utaweza kujitetea. Inaitangwa self defense, kwa sababu mtu amekupata ameanza kukupiga bure, wewe hautaenda ukilia ati umeenda nyumbani, hapana. Ukimpima pima hivi uone huyu kidogo nikiingia mbili tatu atakuwa amelala chini, heshima iingie, ni sawa naye kesho yake inakuwa ni heshima. Hata kufanyia hivyo kwa sababu mtu amekupata tu, wewe hujamuuliza chochote, makofi mateke. Sasa wewe utakimbia tu muache? Hapana, unamwangalia, unapima vizuri, moja mbili tatu, kidogo tu unamguza, kesho ni heshima, atakusalimia akwambie twende ukanywe soda. Unaona heshima inaingia hivyo kwa sababu alikuonea. Lakini sio wewe unaenda kutrain ndio ukapige watu, hiyo ni makosa, unapata dhambi. Yaani Uislamu kila kitu imeweka wazi. Tena upande wa wazazi haijasema sijui nini, inakataza kwa sababu wazazi wako wakiwa hawana radhi na wewe huwezi kuingia paradise. Hata uswali mara ngapi, wazazi wako kama unawaudhi wazazi wako unafanya nini, wewe huendi paradise. Lazima uishi na wazazi wako vizuri, isipokuwa wakikuambia uabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hapo ndio mnakosana nao. Unawaambia hapana, mimi nitamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini mengine mimi nitawatii kama wazazi wangu. Sura Luqman 31 piga 13 baba.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sikiza habari.
Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe, na hali ya kuwa anampa nasiha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shirki ndio dhuluma kubwa.
Asante. Asante.
Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia hisani wazazi wake.
Sikiza, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia insani wazazi wake.
Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu, na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka miwili, ya kwamba unishukuru mimi
Asante. Asante. Sikiza, ya kwamba umshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wako.
na wazazi wako, marejeo yenu ni kwangu.
Unasikia Mungu anasema ukimshukuru Mungu pia uangalie na wazazi wako. Sawa, usiwe ati wewe tunasema unaabudu Mungu wakati wewe ni jeuri kwa wazazi wako na unawafanyia madharau wazazi wako, utaenda motoni. Lazima wazazi wako uishi nao vizuri. Hawakukunyonga wakakuweka wakakutupa huko na walikuwa na uwezo. Mama anakutoa haja kubwa, umejiendea haja kubwa inanuka, lakini mama anakutoa tena, anakusafisha vizuri, anakufunga vizuri kwa towel. Alafu wewe unakuja mjini unaoa msichana anakuambia mamako na mimi unachagua nani? Wewe kwa ujinga unasema na kuchagua wewe mpenzi wangu, wewe uko na laana duniani na peponi. Na wakati wewe ukigonjeka mkiwa na huyo mke wako hata atakutoroka, lakini mamako atakuja akuchukua ukiwa mgonjwa na atakuhudumia ukiwa mgonjwa, kwa sababu alikuhudumia hata ukiwa mtoto. Kama kuna mtu hawezi kukuacha hivi hivi, mzazi wako. Hata saa hii ukiwa mtu mzima ukigonjeka, mimi nisaiona mtu mzima anaoshwa haja yake kubwa na mamake, mke wake amemtoroka, lakini mamake alimchukua anamuosha mpaka ile haja kubwa na nini, anampeleka hospitali mpaka akapona akarudi na afya yake. So wazazi ni watu wa kuheshimu. Unaweka priority mzazi. Ukiabudu Mungu mzazi, alafu fanya matendo mazuri, wewe unaenda peponi, lakini uwe Muislamu. Kama wewe sio Muislamu, Mungu atakulipa hapa hapa, mwishoni utaenda motoni na sio vizuri. Lazima uwe Muislamu.
Kama naamini Mungu na si mimi si Muislamu na si Mkristo.
Kama unaamini Mungu na wewe sio Muislamu na sio Mkristo, hautaenda kokote, utaenda motoni, kwa sababu Mungu anasemaje? 15:2 Qur'ani.
Sio sisi. Mungu anasemaje? 15:2 Qur'an. Sasa wewe ukifanya matendo mazuri lazima uambatane na Uislamu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni, lau wangalikuwa Waislamu.
Yaani ukiwa motoni utatamani lau ningelikuwa Muislamu. Sasa kama wewe sio Muislamu ukafanya vitendo vizuri, Mungu anakulipa hapa hapa duniani. Kwa mfano, kulikuwa jamaa mmoja hapa Mombasa, anafanya vitendo vizuri sana, analisha watu Mombasa chakula, ukiwa mgonjwa analipa bill, lakini Mungu alimlipa hapa hapa duniani, akampa mali nyingi mno hapa duniani. Lakini angetamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah, angelipwa hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu Mungu anasemaje? 3:85 Qur'an. Wewe ukifanya vitendo vizuri ni kama wewe umetafuta pesa, uko na kila kitu, uko na pesa, uko na nini, unataka kusafiri uende London na hauna visa. Hakuna kitu, hata hiyo pesa yako haitakusaidia mpaka upate visa ndio igongwe ngang ndio uende. Sikiza habari 3:85 Qur'an.
3 Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Yaani wewe akhira utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa, kwa sababu huwezi kusema unamjua Mungu wakati wewe sio Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio unakuongoza namna ya kumheshimu Mungu na namna ya kumwabudu Mungu. Kwa sababu hauabudu Mungu unavyotaka wewe, tunaabudu Mungu anavyotaka yeye, alivyofundisha manabii aabudiwe namna hivi, ndio tunamwabudu anavyotaka yeye, anavyoridhika yeye, sio vyenye sisi tunavyopanga. Hapana.
Sasa na kukuwa Muislamu kufanya nini?
Kukuwa Muislamu ni kutoa shahada. Kukuwa Muislamu unatoa shahada, unasema hivi Qur'ani 2:136. Lazima uamini hayo yote, unakuwa Muislamu. Sikiza habari. Dakika moja hapo. 136, sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Semeni nyinyi Waislamu.
Sikiza, semeni nyinyi Waislamu.
Waambie Mayahudi na Manaswara. Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshiwa,
Na yale tuliyoteremshiwa.
Na yale tuliyoteremshiwa.
Kitu ya kwanza lazima umwamini Mwenyezi Mungu katika Uislamu. Ya pili lazima uamini yote tuliyoteremshiwa ambayo ndio hii Qur'an.
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakub na kizazi chake Yakub na aliyopewa Musa na Isa na pia yale aliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Yaani lazima uamini Mwenyezi Mungu mmoja na ukaamini manabii wake wote bila kubagua, unakuwa Muislamu. Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kisha ukifanya hivyo unaongoka, sio kuokoka. Kuna tofauti ya kuongoka na kuokoka, vitu mbili tofauti. Na hapa ndio Wakristo wengi hawajaijua, wanasema nyinyi Waislamu hamujaokoka. Ni kweli hatujaokoka hapa, sisi tumeongoka. Malizia hiyo aya hapo chini.
Inaendelea kusema basi wakiamini hao Manaswara,
basi wakiamini hao Manaswara
na Mayahudi kama mnavyoamini nyinyi, itakuwa kweli wameongoka.
Sikiza, itakuwa kweli wameongoka. Kuongoka, umekuja katika njia iliyo sawasawa, unafanya vitendo vizuri, ndio inaitwa kuongoka, lakini sio kuokoka. Kuna tofauti ya kuongoka na kuokoka. Yesu anasemaje kuhusiana na kuongoka? 18:1 kitabu cha Mathayo. Unajua mfunzi, tofauti ya kuongoka na kuokoka ni vitu mbili tofauti. Kuokoka nitakuonyesha, tunaokoka na moto wa Jehanamu siku ya Kiyama, sio hapa. Sasa hapa wewe utasemaje umeokoka wakati midhambi bado unaipata hapa? Sikiza vizuri, kuongoka.
Nitasoma kama ilivyoandikwa 18:1.
Moja.
Hasa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema,
wanafunzi wamemwendea Yesu akisema,
ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Yesu anaulizwa swali, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Akaita mtoto mmoja.
Yesu aliita mtoto mdogo,
akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka kuwa kama vitoto.
Rudia ndio aone, sio kuokoka. Msipofanyaje?
Msipoongoka, msipoongoka, msipoongoka na kuwa kama vitoto, Hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Yesu anawaambia msipoongoka mkawa kama watoto wadogo. Maanake mtoto mdogo hatendi dhambi. So wewe unafaa kuongoka hapa duniani. Lakini kuokoka, tutaokoka siku ya kiyama, tunaokolewa na moto wa Jahannam. Sijui kama unanielewa. 52:27 Qur'ani. Unajua haya mafunzo ya mfunzangu, mnakuja mnaambiwa oh, sijui hapana. Unafaa unafunza watu wanaelewa njia ya kuelekea. Unaona? Sio kuja tu unapinga lile wako na, hapana, waeleze njia gani ya kuelekea. Kuokoka ni siku ya kiyama, hapa tunaongoka. Ukiona Muislamu ameongoka, anakuja katika njia ya Mwenyezi Mungu, akikosea anatubu kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna asiyekosea hapa. Hakuna mkamilifu. Najua nyinyi mnaambiwa ati ule mchungaji ni mkamilifu, anasema Bwana asifiwe. Nyinyi mnasema ule sasa ule mzuri msafi, wapi? Ana midhambi zake. Allah anajua, anatusiri. Hapo Mungu angeweka dhambi za kila mtu hadharani, tungekimbiana. Habari vizuri eh? Sasa ni ile stara tu Mungu ametuweka. Unanipata vizuri eh? Na ndio tunamuomba Mungu atuingize katika paradise kwa rehema zake. 52:27 kama sijakosea.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi Mwenyezi Mungu ametufanyia hisani, ametutia peponi na ametuokoa na adhabu ya pepo za moto.
Rudia vizuri ndio asikie kuokoka tunaokoka na nini?
Basi Mwenyezi Mungu
Basi tutasema siku ya kiyama, basi Mwenyezi Mungu
ametufanyia hisani,
ametufanyia ihsani. Kwanza mtu aingii kwa sababu ati yeye ni mzuri zaidi peponi. Hapana, tunaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Nasikia vizuri, ndio unaona tunajitahidi, tunaswali sala tano, tunafunga mwezi wa Ramadhani, tunafanya nini, lakini sisi binadamu tunakosea, lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu anatuingiza peponi. Sikiza tutasemaje siku ya kiyama?
Yani ametutia peponi,
Yaani Mwenyezi Mungu ametutia peponi, ametuweka paradise,
na ametuokoa na adhabu ya pepo za moto.
Na ametuokoa na adhabu ya pepo ya moto. Wewe usipoingizwa motoni utakuwa umeokolewa, umeingia paradise. Lakini hapa duniani hamna mtu anaweza dhubutu akasema ameokoka. Wewe unaokoka na wewe binadamu kama sie. Hapa hujaokoka kaka, hapa ni kuongoka inatakana. So karibu katika Uislamu. Sema bismi.
Tamka, tamka, tamka.
Tamka. Tamka, manake usiposilimu ukamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaenda motoni.
Hiyo nitafikiria, hiyo
Usipofuata Muhammad unaenda motoni. Ushahidi wapi? 4:41 Qur'ani. Wewe sikiza habari.
Mambo yako wazi tu bwana.
4:41. Tena watu watauliza lau tu wangemwamini huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
4:41.
Basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma
Yaani itakuwaje siku ya kiyama wanaletwa mashahidi kila umma. Umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio huu, analetwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari.
na tukakuletea wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe shahidi juu ya huu umma wako?
Asante.
Siku hiyo wale waliokufuru na kumwasi mtume watatamani ardhi isawazishe juu yao,
Siku hiyo, yani wale waliokufuru na wakamkataa mtume watatamani hii ardhi ikuje juu yao. Malizia.
yani lau kuwa wamefunikwa tu kaburini bila ya kufufuliwa.
Yaani watatamani lau wangebaki kaburini bila ya kufufuliwa. Na hapo wanasema ya raitani, kwa sababu wanaona wanyama wanafanywa kuwa mchanga, nao wanasema Mola wetu tujalie na sisi tuwe mchanga tu, kwa sababu ya adhabu ya moto wa Jahannam. Yaani adhabu, unaambiwa moto wa Jahannam kuni zake ni mawe na watu. Alafu cha ajabu, ngozi yako ikibambuka na ile moto, Mungu anairudisha fresh, unapata adhabu tena pale, hakuna kutoka motoni. Na kwa nini? Kwa sababu ulikataa kutamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah peke yake.
Yaani leo mnaona tunafanya mkadhani ni mzaha, lakini wakati unakufa anakuja malakul mauti kung'oa roho yako, unatolewa pasia, ndio unaona mambo mengine. Na ndio unaona mtu akifa, unaweza pata mtu ametoka kwa kitanda ameanguka kule, alikuwa anajaribu kuhepa. Na ukienda kutembelea mgonjwa hospitalini ukasikia anakuambia ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, anaona kitu, anakuwa anamuona malakul mauti kwa umbile lake, malaika wa kifo.
Malaika wa kifo
Unasikianga mtu mgonjwa sana hospitalini akikwambia ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Saa hiyo anatolewa pasia, anaanza kumuona malakul mauti. Na malakul mauti anang'oa roho za watu wabaya waliokufuru, tena kwa nguvu. Lakini kwa waumini Mwenyezi Mungu anamwambia awe salama kwa hao waumini. Maanake walimwamini Mwenyezi Mungu, anang'olewa chap. Unaona mtu amelala anang'olewa, unaona hata amesimaili. Lakini mwingine anauma mpaka ulimi kwa sababu ya ule uchungu wa kung'oa ile roho. Tena roho inang'olewa kuanzia kwa vidole, inakuja kwa vya miguuni, kwa sababu lao ingekuwa inaanziwa kwa kichwa, watu ungekuwa unapatana nao huku barabarani wakiwa wamekimbia, lakini inaanziwa miguuni, inakuja hivyo.
vya mguuni
Na ndio unasikianga mtu akisema naenda chunguza sana, miguu yake imeanza kuwa baridi, ndio dalili ya kuondoka hivyo.
ndio dalili ya mmoja wapo.
Anakuambia miguu imeanza kuwa baridi, ndio unaondoka hivyo, na sio mchezo. Na ukiondoka hamna kurudi hapo. So ni unatubu wakati uko na uhai. Leo mnaona kama tunawafanyia mzaha, lakini leo mungelijua ile kitu tunawafanyia, tunawanusuru na moto wa Jahannam. Mungekuwa mnakuja hapa mnang'ang'ania, tunataka tusilimu, tunataka tusilimu. Leo tungejenga misikiti mingi sana hapa, mkawa mnamwabudu Mwenyezi Mungu.
Swali lingine.
Manake hatutaki mali yoyote kwenu, wala hatutaki sadaka zenu, hatuhitaji. Sisi tunawafikishia ujumbe wa Allah, nusra tunawafanyia.
Swali lingine.
Lete hiyo swali lingine.
Mbona wanawake si waendangi msikiti sana?
Wanawake wa Kiislamu wanaenda msikitini na wanaruhusiwa kwenda msikitini, ila ni bora zaidi wanawake kuswali nyumbani, inakubalika. Lakini hakuna mwanamke wa Kiislamu amekatazwa kwenda msikitini. 19:16 Qur'ani. Sikiza, Muislamu mwanamke aliyekuwa pia akienda msikitini katajwa ndani ya Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na mtaje Mariam kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Asante. Asante. Unamjua Mariamu? Ni mwanamke alikuwa akienda msikitini. Na ndio unaona hata nyinyi mkichora Mariamu hamwezi chora akiwa na miniskirt, lazima mchore akiwa na buibui, kwa sababu kwa dhamiri zenu mnajua huyu mwanamke alikuwa Muislamu huyu.
Mnamwaga kwa maji.
Sasa kwa nini hata mimi sinaweza swali kwa nyumbani tu na niamini?
Kwa wanaume haijaruhusiwa, kwa wanaume labda kwa dharura. Yaani mwanaume kuswali nyumbani ni kwa dharura, kwa sababu mwanaume anawahi. Sikiza, mwanaume kuswali kwa nyumba, thawabu ya swala yake ya nyumbani sio sawa na swala ya msikitini. Lakini mwanamke kuswali kwa nyumba analipwa sawasawa na kuswali msikitini thawabu yake. Kwa nini wanawake wanafanyiwa wepesi? Kwa sababu mwanamke na mwanaume sio sawa. Mwanamke wewe ukienda pale ndio unategemea na kutengenezea kitoweo. Mwanamke ako na mtoto anataka kunyonya, mwanamke anagojewa na vyombo hapo atengeneze, mwanamke ana kazi nyingi. Mungu hajafanya dini kuwa uzito kwa wanadamu, ameifanya wepesi. Lakini wewe kidume unakuja unakaa hapo unachukua remote unaangalia tu TV alafu unachukua mkeka uswali hapo nyumbani. Enda msikitini ukapate thawabu.
Kwa hivyo nikiswali nyumbani ama nikiomba kwa nyumba Mungu hawezi sikia.
Anakusikia vizuri sana. We sijui unanielewaje. Nakwambia ukiswali kwa nyumba, kuna kuswali kwa nyumba kwa dharura. Sawa eh? Labda msikiti mahali iko mbali na ukienda unahofia usalama wako, unaswali nyumbani unapata thawabu zako. Lakini kama hakuna kizuizi, mwanaume ni lazima kwenda msikitini, manake ndo anapata jamaa. Jamaa manake mnaswali pamoja, inakuwa na thawabu nyingi.
Sawa.
Sasa we silimu, kama utaanza kuswali nyumbani vyenye unataka, alafu msikitini unafika, tunakufunza polepole. Tena unafunzwa free.
Na ile sala watu pamoja.
Mi naamini Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Wewe unaamini Mwenyezi Mungu tu. Lakini usipokuwa Muislamu hata ukiamini, hata shetani anaamini Mungu.
Naomba kwa nyumba.
Usione hata shetani kama aamini Mungu, anaamini tu hata shetani, kwa sababu anajua aliyemuumba Mungu.
Sasa shetani simjui.
Umjue? Oh, asante. Na usitake kumjua. Sitake. Swali lingine uko nayo?
Si imeisha.
Karibu sana Salim. Sijui wewe nikumbushe jina.
Otieno.
Otieno. Asante sana. Otieno. Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante. Wekelea swali tulisikie.
Leo niko na swali tatu peke yake.
Maswali matatu, weka moja baada ya nyingine, kwa sababu ukilete pamoja sitaweza kujibu.
Sawa. Mara nyingi tumekuwa nanyi na mmetuambia kuwa Mungu hana mwana. Ha? Na jana usiku nilikuwa nasoma, nilikuwa naangalia kanda ingine, na hiyo ilikuwa andiko kutoka sura 53:19 hadi 20.
53:19 Qur'ani.
53:19 hadi 20.
53.
19.
19.
Sasa alielewa swali lake kitambo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Maswali ya zamani mazuri. Je, mmeona Lata na Uza na Manata mungu wenu mwingine watatu kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu? Je, nyinyi mna watoto wa kiume na yeye ana watoto wa kike? Huo ni mgawanyo wa dhulma, basi mnadhulumu Mungu. Hayakuwa haya majina ya Lata mungu mwanamke na Al-Uzza mungu mwanamke mwenye enzi na Manata mungu mwanamke anayeneemesha, ila ni majina tu mliowapa nyinyi na baba zenu masanamu hayo, wala hawana lao lao jambo. Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili juu ya hao, hawafuati ila dhana na zinazowapenda nafsi zao. Na kwa yakini uongofu umewajia kutoka kwa Mola wao, lakini hawataki tu kufuata.
Umesoma hadi ngapi?
23.
Amesoma mpaka 23 ameteremka. Sijui pointi yako iko wapi, manake aya iko wazi.
Sasa nilikuwa nauliza hawa wengine pia ni miungu,
Hawa ni miungu, ilikuwa ni miungu ya masanamu ambao Waarabu walikuwa wakiabudu. Ya. Zama hizo ya ujahilia walikuwa na Uza na Manata na Onani walikuwa wakiabudu, wakaifanya ni miungu mikubwa. Kisha wakawa wanasema hii miungu yao iko na watoto wa kiume na watoto wa kike ndio watoto wa Mwenyezi Mungu. Na walikuwa katika ujahilia wakiwaua watoto wa kike, wanaona kama laana. Wakiona wewe umepewa watoto wa kike peke yake hujapewa wa kiume, wanaona hiyo ni wakati wa ujahilia, ujinga. Ilikuwa ni miungu ya kisanamu, ilikuwa ni miungu mitatu, na hiyo hiyo ndio ilibadilishwa mkaletewa kama Trinity. Wakati Mwenyezi Mungu ni kul huwa Allahu ahad, ni mmoja peke yake, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hana mtoto. Kazi ya Mungu ni muumbaji.
na hapa hawajaita hawa kama their daughters, hawajawaita kama wasichana wa Mungu.
Wao ndio walikuwa wanagawanya watoto. Labda haya hujaisikia. Teremka pole pole, rudia au teremke asikie vizuri.
Inasema je, mumewaona Lata na Uza
Mumewaona Lata na Uza,
na Manata mungu wenu mwingine watatu
Mungu wenu mwingine watatu, maanake wana miungu mitatu yao, ilikuwa miungu mikubwa. Malizia.
kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu?
Kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu. Yaani mnaona hao ndio waungu wenu badala ya Mwenyezi Mungu.
Hayo ni maswali wanaulizwa.
Malizia.
Je, inasema je, nyinyi mna watoto wa kiume na yeye ana watoto wa kike?
Sikiza, wao wana watoto wa kiume naye Mungu mnasema ako na watoto wa kike. Wao ndio walikuwa na hiyo kauli, wanasema watoto wa kike ni wa Mungu, watoto wa kiume ndio wao. Sasa malizia jawabu.
Sasa jawabu ndio hili hapa.
Sasa wanapewa
Huo ni mgawanyo wa dhulma,
tena, wanaambiwa hiyo ni dhuluma mnaojifanyia katika nafsi zenu.
basi mnamdhulumu Mungu.
Basi nyinyi mnamdhulumu Mungu. Malizia.
Hayakuwa haya ya majina
Hayakuwa haya majina ya Lata na Uza na Manata?
ya Lata mungu mwanamke na Al-Uzza mungu mwanamke mwenye enzi na Manata mungu mwanamke anayeneemesha, ila ni majina tu mliyowapa nyinyi na baba zenu masanamu hayo,
Ni majina tu mliwapa nyinyi na baba zenu masanamu hayo, tena ni masanamu.
wala hawana lao jambo.
Wala hawana kitu chochote wao, ni masanamu tu yanakaa hivi, hayana ya kunini wala nini.
Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili juu ya hayo.
So Mwenyezi Mungu hajateremsha dalili juu ya hayo ya kusema yeye ana watoto wa kike na nyinyi mna watoto wa kiume. Hakuna dalili kama hiyo.
Kwa sababu kila kitu ameumba Mwenyezi Mungu.
Sawa.
So kanda yenyewe uliona, unajua tatizo moja, acha nikufunze. Maanake wewe naona ni mtu unafanya research. Kuna watu wanaitwa wapotosaji. Huwa wanalipwa kuchafua. Sasa akisoma hapo anakatiza, anasema si unaona Waislamu wanaabudu miungu watatu, tena huyu Mungu wao ana watoto wa kiume. Ndio inakuwa hivyo. Hiyo inakuwa ni kuchafua. That's why mtu kama huyo hawezi taka mkae katika munakasha polepole muelezane. Unanipata vizuri? Kwa sababu anajua pointi itatoka na hataki pointi itoke, ni kufunika kufunika. That's why mimi nikiwafunza na wapeanga mpaka Qur'ani uende ujisomee. Maanake ni kufunguana akili. Mungu aliumba mbingu na ardhi hata kwa akili yako hazai. Naenda uulize wale wazee wa zamani ambaye wengi wao hawakuwa Waislamu ama Wakristo, walikuwa wanasema wanaamini culture, si ndio wanasemanga hivyo? Muulize hivi, huyu Mungu mlikuwa mnasema mnamwabudu alikuwa na watoto? Atakwambia hakuna kitu kama hiyo. Hii ni kitu imeletwa na wazungu, wakakuja wakakoroga, hakukuwa kitu kama hiyo. Hata kama wewe ni Mluya, wale walikuwa wanasema Mungu ni mmoja peke yake. Ukienda kwa Wajaluo wanasema Nyasaye achiel kende, ni mmoja tu peke yake. Lakini walipokuja ndio wakaweka confusion.
Swali la pili,
Lete ya pili, maanake naona muda unakimbia.
kuna siku niliuliza swali hapa
Hapa hapa ukatuuliza.
nikauliza swali na ilikuwa kuhusu Yesu, na nilikuwa niwaambia kuwa Yesu alikuwepo na Mungu wakati wa uumbaji wa dunia.
Ndio tuai.
Ye pia alikuwa Mungu na kuwa hakuna chochote kilichoumbwa humu bila yeye. Niliwaambia hivyo na hamkukubaliana na mimi. Sasa leo hebu tuangalie Korani inasema nini. Hebu angalia Korani 4:171.
Qur'ani 471. Alafu utusaidie hapo, Yesu aliumba na Mungu. Sasa kama waliumba na Mungu, si atakuwa ni partner wa Mungu? Na hiyo itakuwa ni shirki. Mungu hana partnership.
Alafu
471.
Teremka hizo nyanja.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mpaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Asante. Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Hebu angalia John 1:1.
Ngoja kwanza kabla tujaje John 1:1.
John 1:1.
Hapa kwa Qur'ani hoja ni gani? Kwa sababu inasemekana ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho ingine.
Yes, ni roho.
Roho yako imetoka kwa nani?
Ha?
Roho yako ilitoka kwa nani?
Roho yangu ni Mungu ndiye alinipa.
Ilitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na ndio tunasemanga roho inarudi kwa
Kwa Mungu.
Sasa na ya Yesu ilitoka kwa nani?
Tusome hii kwanza.
Yohana 1:1.
Yeah.
Alafu awekelee swali lake hapo.
Hapa mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam.
Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Sawa. Sasa yeye alikuwa roho na
Hii hajasema roho.
Hizi ni mada mbili tofauti ndugu yangu.
Hii ni mada mbili. Hii imesema neno.
ni neno.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. So Mungu alipotaka mbingu iwe, alifanyaje?
Wakati alikuwa anataka mbingu, alisema, alinena,
Mbingu ikue. Oh, so alitumia neno kukawa mbingu. Alisema kuwe mbingu, kukawa nini?
kukawa mbingu.
So Mungu wakati alitaka Yesu akue, alitumia neno kukawa nani?
Yesu.
So Mungu anapoumba anatumia nini?
Hebu angalia Yohana 14. John 14. Ruka mpaka 14 hapo.
14 mpaka 14. Nipe primato hapa nimalizane na hii.
1:14.
1:14.
1:14.
Umefunguli? Swali ya nataka kutoka 8:13.
Naye neno alifanyika mwili
8:13 kutoka nataka hii.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
Akakaa kwetu.
Asante.
kama utukufu Wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Asante sana. Tulia.
Sasa huyo ndio Kristo.
So inasema hapo 15 hapo chini, naye neno akafanyika mwili, sawa? So Mungu alisema kuwe mwili, kukawa nini? Mbona nena unatulia tulia, ile iko mbali. Fungulie Kumbukumbu. Kumbukumbu 8:13, nimalizane na hiyo. Unajua hapa naonanga hiyo jambo lina nini? Yesu hajai kuwa Mungu wala hana dalili ya kuwa Mungu. Kumbukumbu ya Kutoka, Kumbukumbu, nisomee fafanusi yake.
8.
Fafanusi yake 8:3, 8:3. Angalia hapa, angalia sasa hapa.
Inasema 8:3, Mungu ameumba vitu vyote kwa neno lake.
Kumbukumbu ya Taurati 8:3, maelezo yake inasema Mungu ameumba kila kitu kwa neno lake. Hata wewe umeumbwa kwa neno la Mungu. Mungu anasema, sisi tunasema, Mungu anasema kun fayakun, jambo liwe linakuwa.
Ndilo neno hilo,
Lakini ile jambo haliwi Mungu, hapana, linakuwa kiumbe cha Mungu. Yesu anakuwa kiumbe cha Mungu, hakui Mungu. That's why yeye akipata matatizo alikuwa anamuomba Mungu. Kama yeye ni Mungu angekuwa anapata matatizo anajiondolea.
kwa sababu neno lazima litamkwe.
Yesu alienda kwa miti, hajui kama hata iko na matunda. Alipoona haina matunda akailaani. Sasa Mungu gani ambaye hajui ile miti aliumba haina matunda na hajui msimu wa matunda na ni Mungu?
Hajui msimu wa matunda.
Kesho basi.
Usiumwe na kichwa, eh? Manake ukiumwa na kichwa utakunywa Panadol ama ukunywe sona moja. Njoo kesho mapema. Manake maswali yako ni mazuri sana. Ndio tuanzie hapo nikumalizie kabisa. Nabii Isa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anaumba anavyotaka. Hatuwezi kumpangilia Mungu kuumba. Sawa eh? So kesho mapema njoo inshallah biidhnillah tumalizie, sawa eh?
Mapema mapema.
Karibu saa mapema, unachelewa.